Bwana, sasa hivi design kama game limekuwa la moto kweli kweli, yaani kila kukicha mastaa wanazidi kuja na stori mpya mpya mpya, na sisi hatuchoki kukusogezea. Kazi yetu sisi tumeshajitolea ni kukusogezea kila kitu ambacho kinaonekana kutrend kinoma noma kwenye mitandao ya kijamii. Sasa hivi sio tena stori ya Hamida, bali hiyo yenyewe tayari imeshapitwa na wakati, na watu ambao kwa sasa hivi wanaonekana kuongelewa sana kwenye mitandao ya kijamii ni Diamond Platnumz pamoja na Harmonize Konde Boy ambaye leo alikuwa na Tegeta, alikuwa na show pale Tegeta, au sio?
Kabisa.
Sasa tumeweza kumuona, of course show yake ile ilikuwa ni bonge la show, yani ilikuwa ni show fulani hivi amazing kweli kweli, na alikuwa na support au alikuwa anatoa support. Ilikuwa ni show ambayo inahusu kinywaji chake kile cha Sayona ambacho amepata uambasada muda si mrefu uliopita, au sio?
Kabisa ya. Najua sasa hivi Harmonize ameshaanza kupata madili, najua na inaonekana kabisa Sayona wamesimamia ile show yote, unajua kabisa.
Nakubali. Nakubali.
Kwa hiyo ndio maana ukuta jamaa mpaka alikuwa anasambaza zile Sayona, alikuwa anawagawia mashabiki na vitu kama hivyo.
Yeah, anatoa
Kwa ile pale ndo ubalozi wenyewe sasa, unajua.
Ni kama vile tu unajua Diamond Platnumz ambapo wale wale wanao support show zake mbalimbali, wanaosimamia wadhamini wale wanakujaga pale na wenyewe tunaonaga kwenye show zao waga wanatupa zile soda nini zile Pepsi, si ndivyo?
Yeah.
Ya, anatupa sana, anatupa na nini na vitu kama vile. Sasa design kama hata kwa Harmonize pia na yenyewe imeweza kuwa hivyo hivyo, au sio?
Kabisa, ya, imekuwa
Ya, imeweza kuwa hivyo hivyo na amerusha Sayona nyingi sana kwa mashabiki.
kabisa.
Sasa sio kesi, ila kuna story ambayo kwa sasa hivi bwana inaendelea kuzuka na watu kuongelea sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba leo Diamond Platnumz ameweza kuposti bonge la picha. Ni picha moja hivi ambayo ana muonekano wa kinyamwezi kweli kweli, kama ambavyo unamuona hapo hivi ni Diamond Platnumz ambapo yuko kwenye vazi fulani hivi.
Sana.
Unajua haya mavazi ni kama vile ya kale. Ni pigo fulani hivi ya zamani, au sio?
Ya zamani. Unajua jinsi tunavyoenda unakuta yale mavazi ya kipindi cha nyuma yanarudi, alafu yanarudi kwa staili fulani hivi amazing kidogo, inakuwa inaboreshwa, alafu inakuwa ni kama fashion mpya.
Inakuwa kama fashion sasa hivi. Sasa ukimwangalia hapo hivi hiyo suruali imebana kwa juu lakini chini kama imemwaga hivi.
Imeachia.
Yani sio modo hiyo. Ya sio modo, yani kuna zile ambazo anaziita modo unakuta huku chini imekaba, au sio? Lakini hiyo sio modo ya Diamond Platnumz. Sasa sijui hiyo wanasema kwamba juu pima chini kadiria. Ya juu pima chini kadiria. Na ukiangalia kiatu chake hapo ni bonge la buti kweli kweli.
Yeah.
Sasa kitu ambacho kimekuja kusanua au kustua watu ni kwamba ile caption ambayo ameandika pale chini, ameandika kwamba Simba nembo ya taifa.
Kabisa.
Simba nembo ya taifa.
Ya, unajua ujumbe huu umekuja kuzua gumzo sana kwa sababu kabla ya Diamond kupost hiyo picha na ujumbe huo, kuna kitu ambacho Harmonize amekifanya kule Tegeta. Unajua Harmonize kabla ya Diamond kupost hiyo picha alikuwa anafanya show yake, na kitu ambacho tunawaka nacho ni kwamba lazima Diamond anafuatilia show za Harmonize pamoja na timu yake kwamba jamaa kafanya nini kule.
Kweli nakubali. Nakubali. Nakubali.
Unajua unapokuwa unapigana na adui yako lazima ujue kwamba yeye kule anafanya nini.
Nakubali.
Unajua sasa kilichotokea ni kwamba Harmonize kule kwanza kwenye show yake alikuwa ametinga kwanza akiwa amevalia t-shirt ya jezi ya Barcelona, ya Aston Villa.
Yes, ya Aston Villa.
Aston Villa kwa kuonyesha support kwa msanii kwa mchezaji wa taifa, si ndivyo?
Ambaye ni Mbwana Samatta.
Mbwana Samatta.
Alafu ile jezi ilikuwa imeandikwa Samatta. Mgongoni ilikuwa ni namba 88 na namba 20.
Namba 20, namba 20.
Sasa of course ilikuwa ni jezi fulani hivi amazing kweli kweli, na hii hapa hivi ni kama vile kuonesha kwamba anamappreciate jamaa.
Anakubali sana kwa sababu unajua sasa hivi Samatta ukimzungumzia ni tunamzungumzia mtu mkubwa sana.
Sana sana.
Na ni mtu ambaye kwa taifa anaiwakilisha. Watu wakasema kwamba kwa Tanzania watu wakubwa wanaowakilisha taifa ni wawili, Samatta na Diamond Platnumz.
Ndio.
Unajua sasa kwa upande mwingine kitu ambacho amekifanya Harmonize ni kwamba kwanza amevaa ile t-shirt ya Samatta na alikuwa kwenye show kule akasema kwamba tunajivunia kuwa na Samatta na tunamuonyesha support.
Nakubali, nakubali. Nakubali.
Kwa hiyo akawanyanyua watu mikono juu, akawa anaimba kabisa Samatta Samatta, Akamwambia bwana tuimbe Samatta, kwa watu wakawa wanaimba Samatta Samatta kuonyesha support.
Samatta mara 20.
Akasema kwamba tunarekodi hii video alafu tunamtumia na Samatta.
Tunamtumia. Naam.
Kwa hiyo ukiangalia kitu kinachotokea ni kwamba kumbe Harmonize anamkubali Samatta, na Ukiangalia sasa hivi watu, kuna timu mbili ambazo zimetengenezwa.
Nakubali.
Kuna watu ambao wanamkubali Diamond na kuna watu ambao wanamkubali Samatta na kuna watu ambao wanawakubali wote wawili.
Nakubali. Nakubali. Nakubali.
Kinachotokea ni kwamba kuna watu wanamlinganisha Diamond na Samatta kwamba Samatta sasa hivi ndio best kuliko Diamond Platnumz.
Ndio.
Unaona?
Na.
Ndio maana unakuta hata kwenye ile video anasema kwamba tunaimba mara 20 Samatta alafu tunamtumia hii clip ili akubali.
Yeah.
Unajua?
Yeah.
Sasa kilichotokea ni kwamba baada ya mambo hayo kufanyika hivyo, Diamond ndo ile pale sasa ikaja sasa akaja kupost ile picha ya kwake akisema kwamba, akionyesha kwamba yeye akaandika kwamba caption, yeye ndo nembo ya taifa, Simba nembo ya taifa,
Kwamba yeye ndo nembo ya taifa. Kwa maana yake hapo hivi ni kama vile kwamba Harmonize anamkwepa Diamond Platnumz na kusema kwamba Samatta ndo yuko juu kuliko Diamond Platnumz, au sio?
kwa mujibu wa kitu ambacho Harmonize amekifanya na kwa mujibu wa kitu ambacho pia Mondi amekifanya. Yeye Harmonize hataki kuonyesha uhalisia kwamba yeye anamkubali Samatta kuliko Diamond, lakini yeye anasema kwamba anaonyesha support kwa Samatta.
Nakubali. Naam.
Ndio maana akasema kwamba hii clip tunairekodi alafu tunamtumia Samatta.
Na kwamba uone kwamba jinsi gani ambavyo taifa letu linakukubali.
Linamkubali mmoja kati ya mtu ambaye ni muhimu sana katika nchi hii, Mbwana Samatta.
Naam. Naam, sasa tukitazama design kama huu upinzani jinsi ambavyo kwa sasa hivi unaendelea kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii, watu wengi wamekuwa wakilinganisha kwamba ni nani ambaye kweli anaweza akawa kama nembo ya taifa. Unajua kuna wengine ambao wanaweka vigezo vya pesa, si ndivyo eh?
Kabisa.
Lakini wengine wanaweka vigezo vya umaarufu. Kuna wengine wanasema kwamba kuwa nembo ya taifa ni kwamba umetambulisha taifa lako kivipi nje ya nchi.
Kabisa.
Kuna watu ambao wanadai kwamba kila mmoja hapo hivi anashinda mechi zake, yani kwamba kila mmoja design kama ana nafasi yake, si ndivyo?
Ana nafasi yake kabisa.
Ya kwamba Diamond Platnumz ni mtu ambaye kwanza anawakilisha vizuri Kiswahili, yani anakisambaza Kiswahili kwenye mataifa mbalimbali, na ndio maana wanadai kwamba akienda hata Madagascar, sehemu ambayo hawajui kabisa Kiswahili, unakuta nyimbo zake wanazipenda sana.
Yeah. Wanagonga nyimbo zake kama kawa.
Akienda kama Nigeria, si ndivyo, sehemu ambayo hawajui Kiswahili lakini wanapiga nyimbo zake kinoma, si ndivyo? Lakini pia nchi nyingi tu ambazo hawajui Kiswahili unakuta nyimbo za Diamond Platnumz wanazipenda kweli kweli.
Sana.
Lakini watu wakasema kwamba Samatta bwana, kwa namna moja au nyingine anaweza kwamba akawa anawakilisha taifa kama ni moja kati ya watu ambao wamejitokeza kuwa wachezaji bora kutoka Tanzania.
Kabisa.
Lakini katika hiyo fani manake sasa yeye hahusiki na kusambaza tena lugha ya Kiswahili kule, au sio?
Yeah, yeye ujue kwenye mpira hakunaga lugha, unajua?
Yeah.
Ya kwenye lugha hamnaga lugha, ndio maana kule ni kiwango tu bwana, piga jinsi ambavyo unajua, kwa sababu hata kama uelewi lugha tutapiga tu mechi na tutapiga na tutashinda, au sio?
Yani kule ni kiwango tu. Maana hata mazoezi unajua hawafanyi kwa lugha, wanafanya kwa vitendo, au sio?
Kabisa, of course, yeah.
Yani yule akikwambia labda ule mwongozaji akwambia pinda hivi, fanya hivi, fanya hivi, ni vitendo.
Kabisa, kwa sababu pia tunaamini kwamba pia Samatta anaelewa vizuri lugha ya Ngeli, si ndivyo?
Yeah.
Anaelewa vizuri Ngeli, kwa hiyo ni lugha ambayo itakuwa inatumika kule, kwa sababu hakuna nafasi kubwa ya kusema kwamba anaiwakilisha Kiswahili kwa staili hii, lakini
Lakini Diamond Platnumz unajua, yeye anapoambia kwamba tuimbe sote sijui nini, manake wanakuwa wanaimba pale, manake ni moja kati ya mafunzo ambayo anakuwa anayatoa kwa wale watu.
Kabisa na
Unakuta wanatamka maneno, wanatamka maneno, mwisho wa siku wanayazoea, inakuwa ni lugha yao.
wanazoea, Wanazoea, ndio maana unakuta kwenye kila nyimbo ambayo unakuta Diamond kafanya na msanii wa nje, lazima usikie lugha ya Kiswahili kule, si ndivyo? Diamond akasema kwamba anafanya vile kwa sababu yeye hataki aanze kuiga watu, anasema
Ajitambulishe mwenyewe kwamba yani kwanza yeye hataki kuiga, at the same time hataki kujitambulisha mwenyewe, anataka atambulishe taifa.
Kabisa, anasema kwamba yeye waga yuko pale kwa ajili ya taifa, anaiwakilisha taifa, ndio kabisa, ndio maana ukuta kwenye kila nyimbo, ndio maana unakuta hata Omarion alikuja Bongo, si ndivyo?
Na ajiwakilishe mwenyewe.
Diamond akamwimbisha kwa Kiswahili, si ndivyo?
Yeah.
Akamwimbisha mpaka mambo ya Tanga, si ndivyo?
Yeah.
Kwamba mambo ya Tanga vile tunajua tena, akamwimbisha vitu vya Tanga wale, watu kweli pale ndio wali appreciate kwamba kitu ambacho Diamond amekifanya ni kikubwa sana.
Mahaba mahaba yale na nini na vitu kama vile.
Ndio maana ukakuta kabisa kwamba kipindi kile pia Diamond alipoweza kutoa nyimbo na Omarion, si ndivyo? Akaja mtu mzima mwenyewe Chris Brown akasema kwamba Swahili Sound featuring Diamond Platnumz ya kwake, yani ya Chris Brown featuring Diamond Platnumz, ngoma inakuja, si ndivyo?
Yeah. Yeah, of course.
Yani alikuja ngoma ya Kiswahili ambayo yeye atakuwa amefanya na Diamond Platnumz inakuja baada ya kusikia ile ngoma ya African Beauty ya Omarion.
Yeah.
Unajua
Kwa Kiswahili kama vile kile sound fresh.
sana ili sound fresh sana. Kwanza jamaa mwenyewe hajaamini kwamba kumbe lugha imeenda fresh sana.
Yeah.
Na ukiangalia Chris Brown ni msanii mkubwa sana kutoka Marekani, na mfano mtu kama Omarion ni msanii ambaye amefanya kolabo na mtu mzima Chris Brown.
Yeah, nakubali, nakubali.
Kwa hiyo ni watu ambao ni washikaji. Unajua msanii wasanii ni tofauti na wachezaji sometimes, ndivyo?
Yeah, yeah. Yeah, of course.
Mchezaji labda Amepiga tu game unakuta hamna connection na kuja labda ni ndogo sana, lakini labda sio sana tofauti na mziki.
Nakubali.
Mziki mpaka unafanya collab lazima umekuwa pamoja, mmejadiliana bwana, hapa tu vipi, tutunge hivi, tutunge hivi.
Mmezungumza mengi yani.
Kwa hiyo muda wa kuwa pamoja unakuwa ni mkubwa sana. Kwa hiyo licha kwamba wanafanya na ni mziki kawaida, Omarion ni kama mshikaji kwa Chris Brown, unajua.
Nakubali, nakubali.
Kwa hiyo ndio maana unakuta hata Omarion ali appreciate, Chris Brown ali appreciate sana ile Swahili sound mzima mwenyewe Omarion na Diamond Platnumz. Hiyo ni kitu kikubwa sana ambacho kinazungumzwa sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba sasa hivi Diamond anaonekana kabisa ameanza kupinga jinsi ambavyo watu wanampaisha Samatta, yeye anazuia ile issue, si ndivyo? Kwa sababu
Na of course kila siku najua Diamond Platnumz wanasema watu kwamba hataki aonekane hayupo trending kwenye mitandao ya kijamii Yaani kama jana watu wakasema kwamba hii insha mida itakuja imfunike Diamond, si ndivyo?
kabisa. Yeah.
Kitu ambacho alikifanya ni kwamba aliweza kuachilia yale mabasi. Yale mabasi yale yakaongelewa sana, unajua. Ikawa ni story kubwa sana kwamba Diamond Platnumz anataka kujikita kwenye biashara mabasi. Lakini bado asivi pia akajipost yeye mwenyewe alafu akasema yeye ndo nembo ya taifa.
Umeona, kwa kila kitu kinakuwa kinatengeneza story, lakini watu wanamlinganisha Diamond na Samatta.
Yeah, of course.
Wanaleta mpaka mishahara ya Samatta, unajua kila mtu anapita kila kona yake.
Yeah.
Of course kitu kikubwa sana ambacho tumeona tukusogezea hii hapa. Kwa design kama Harmonize ameungana na Samatta, si ndivyo? Kuweza ameonyesha support kubwa kwa Samatta. Hajaonyesha kumpinga Diamond, lakini yeye ameonyesha kumsupport Samatta.
Yeah, na sio Diamond.
Lakini Diamond yeye amejibu kwa maana nyingine kwamba nembo ya taifa ni yeye.
Yeah.
Sasa hajasema kwamba Samatta sio nembo ya taifa, ila amesema yeye ni nembo ya taifa.
Nembo ya taifa.
Unajua hapa lazima tuelewane vizuri. Unajua nini mtazamo wako kuhusiana na issue hiyo?
Yeah.
Hebu dropisha comment yako hapo chini, tukutane kwenye next video.